Mtu ambaye ni futuristic, mtu ambaye anaangalia mambo yajayo, asivyoweza kuharibiwa na mambo yanayoyaona sasa. Mtu asiudharau, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Ukiona umeenda chuo kikuu, una boyfriend, ushachumbiwa, ushaachwa, ushachumbiwa, ushaachwa, ushachumbiwa, ushaachwa, ushaumizwa, ushalia, ushajeruhiwa. Wewe kwenye future hatuwezi kukuita futurist. Wewe utakuita limbukeni sijui. Yaani hatukujui tukukupe jina gani. Hatujakupatia jina sawa sawa. Hatuwezi kukutunuku heshima ya futurist. Mtu ambaye ni futurist, mtu ambaye unaangalia focus ya kitu kilichokupeleka cha kitaaluma kufanya research. Yaani ukiwa ni mvulana ambaye ushajeruhika, yani una masomo, una sapu, umekeri sapu alafu umekeri na mtu. Alafu mtu ni mzito kuliko sapu always. Kuna dogo mmoja naona ameamua kufuta na machozi. Dogo pole. Yaani una sapu tatu. Alafu tena umekeri mtu kwenye moyo wako. Nilituma message ikapokelewa kabisa, hajanijibu, sijui ana hali gani, sijui ananionaje. Yaani wewe sijui. Yaani tu ni mabomu yanayoandaliwa huko university. Mungu atuhurumie. Kwanza kupendwa, haujaanza wewe kupendwa. Kuwa beautiful girl or handsome boy hakujaanzia kwako hata siku moja. Na wakati mwingine uzuri wako haupo kwa ajili ya ngono. You are not there just for sexual matters. Hauko pale kwa ajili ya ngono. If you have magnetic personality, ipo kwa sababu una mvuto wa ushawishi na leadership. If you want to become a good preacher, you have to have a magnetic personality. If you want to become a good leader, a very greatest leader, you must have magnetic personality. Ukisimama mbele ya watu waone sababu ya kukufuata. Ndio maana nasema mtu asiudharau ujana wako wakati wote, katika upendo, katika tumaini na usafi. Yaani hata ukivaa nguo kuanzia juu mpaka chini, lazima wakati unavaa uwe una maintain pia magnetic personality. Hakuna mtu anakuja kukuangalia umevaa vaa kama Christmas tree. Huwezi kutushawishi. Bwana asifiwe. Lakini unataka kuwa mwanasiasa, unataka kuwa mtu ambaye unataka kuwa na influence, lazima uwe na magnetic personality. Sasa magnetic personality inavuta kama ilivyo ni magnetic personality inavuta. Sasa uangalie usije ukavuta na visivyokuwepo. Ukakusanya na visivyokuwepo. Na Yusufu alikuwa na hiyo magnetic personality, alikuwa very handsome boy. Mke wa Potifa akampenda, akataka alale naye. Yusufu alifahamu juu ya future yake. Sema no, siwezi kumtenda Mungu dhambi hii, na mimi najua mahali ambako ninaenda, nimebeba future ya maisha yangu na future ya watu wa nyumbani kwangu na future ya dunia nzima. Siwezi kufanya vitu kama hivi. Sasa ukiona wewe ni rahisi tu, yani simple tu, sahani ya kiazi cha Mbeya ushatoka, sijui hiki umeshaenda, yani ni wa hivyo, ni hivyo, huko university unajulikana. Yani wala usijihangaishe. Wewe ni wa kawaida, utaishi, utaajiriwa na baadaye utakufa, utazikwa, imeishia hapo. Hakuna kitu kingine utakachokukumbuka nacho. Utakuwa engineer, utatuibia ibia simenti na nondo, basi hakuna nothing done. Lakini watu ambao wamebeba future, waliowahi kufikiri juu ya familia, mtu aliyewahi kufikiri hapa nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, kwa baba yangu na mama, there is something, kuna kitu ambacho nataka kufanya. Mtu aliyewahi kuwahi kufikiri juu ya kijiji nilichozaliwa, kuna kitu nataka kufanya. Mtu aliyewahi kufikiri katika mkoa, katika taifa nililozaliwa, kuna kitu nataka kufanya. Mtu aliyewahi kufikiri ya kwamba katika Afrika, I'm black, mimi ni Mwafrika, Na kuna kitu nataka kufanya. Huyo mtu ni mtu ambaye amebeba future na hawezi kusumbuliwa na present. Yaani vitu vinavyoonekana kwamba kuna mdada ameamua kuvaa nguo fupi, kavaa kivyake vyake, pengine ana majasho ya miguuni, anatafuta hewa. You never know kama ana allergy ya miguu. Yaani kama amevaa kimini, asije akafikiri kupita pita mbele yako kuna kitu ambacho anabadilisha. Ndio maana yangu kuzungumza hivi. Kama kuna mwingine hapo wadada anajaribu kunyoa panki inapanda kama mlima Kilimanjaro, ana matatizo yake, lakini hawezi kukushawishi kwa sababu ya vitu ambavyo anafanya, kama ni mtu ambaye unafikiri.